Mzee wa mimi nachekaga tu Kontawa, mzee baba ameamua kugeukia walimu. Hii ni kupitia brand new joint ya kwake, ngoma ambayo imeachika leo hii hapa, na kichupa kimetengenezwa na moja kati ya director kutoka anga hizo za 255 kujulikana kama Nicholas. Hii ngoma inakuja siku kadhaa baada ya kuachia ngoma ambayo inajulikana kama Sitaki, ambayo alishirikishwa na Sister Duo kujulikana kama Milinanas. Lakini kama unakumbuka mara mwisho official project kutoka kwa Kontawa ilikuwa ni ngoma ambayo inajulikana kama Dunga Mawe, ambayo ilipata umaarufu na pia ikamsogeza mshikaji kwenye level zingine kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa Kontawa amegeuka mwalimu kwenye hii kazi ya kwake mpya ambayo imegongwa kwa mtindo wa singeli. Ni sound original kabisa kutoka TZ. Ni moja kati ya sound ambazo zinagongwa na wasanii wachache sana, lakini upepo ambao pia nadhani kwamba tukiachia mapiano mbali, hii pia na yenyewe ni sound ambayo inadandiwa sana na wasanii wengi kutoka huko Bongo. Sasa huyu mwamba kaja na idea ya kuwa mwalimu kwenye ngoma hii ambayo imejaa metaphor za kutosha sana, lakini kikubwa anazungumzia fimbo mzee ambayo anaitumia kwa kuwagongea watoto wa kike peke yao. Sijui unanielewa freshi, lakini ajabu ni kwamba huu mwalimu anakosewa na watoto wa kike tu, na kwa kuwatandika na watandika kweli, lakini pia anatupa namna gani milio inatoka kwa wanafunzi kila akiwachapa na fimbo yake, ambayo kwenye video kwanza ameinogesha moja kati ya masista du kutoka Usafini, namzungumzia Masha Love ama Masha Manyonyo ukipenda. Na huyu ndio mwanafunzi ambaye amepagawisha video kabisa, na ndio mwanafunzi ambaye ametufanya tukaelewa hii fimbo ya Kontawa ni fimbo aina gani na ni kwa nini wanafunzi wanaifuata hiyo fimbo mpaka nyumbani kwake. Na huyu ni mwalimu wa physics ujue. Kuna mwamba hujulikana kama Ndaro pia kwenye kichupa hiki ambao wamehusika kuweza kunogesha na kuleta uhalisia kwenye video. Kontawa amegeuka na amekuja na style mpya nzuri sana. Tukizungumzia singeli, nadhani kwamba wengi hawakutegemea kabisa kama Kontawa angekuja kwenye mdundo wa singeli, na ni moja kati ya wasanii ambao pia wanaongoza kwenye suala zima la storytelling. Huyu mshikaji anajua kuhadithia sana na ameamua kuhadithia sana sana kupitia ngoma yake ambayo inajulikana kama Mwalimu. Inabidi ukaifuate video ukacheka alichokifanya mshikaji humo ndani, lakini ni bonge la chupa mzee.